Umeona?
Mm.
Na vitu vingi tunavyoviona, hizo gharama za kufanya kwamba unapotaka kuimba lazima uwe live, hizo hela utazitoa wapi?
Mm.
Utafanya live leo,
Ndio.
itapigwa playback kwenye ma TV, itaendelea kwa playback. Ile sio live live kwa sababu ilifanyika, lakini baada ya hapo inakuwa recorded,
Ndio. Mm. Okay, inakuwa recorded. Kwa hiyo na yenyewe tayari na yenyewe ni playback.
ni playback.
Okay. Kuimba kama wanavyoimba wao unaweza.
Naweza vizuri kabisa.
Kwamba unaimba na wanamuziki na nini vile wanavyofanya.
Tena hiyo ninatoka nyumbani sijatengeneza wimbo, wewe piga tu mziki.
Ndio. Oh yeah. Sawa sawa. Unaimba nao.
Natengeneza hapo hapo, tunaimba hapo hapo.
Mm. Maana kuna ile picha watu wakiona watu wanatumia CD au flash wanahisi ule uwezo wa kuimba haupo.
Hapana. Hapana, hawa watu, yani Mungu tu amegawa vitu, hatuwezi tukafanana Magupa.
Oh yes, kweli.
Mungu amegawa vipawa.
Mm.
Mfano, kuna mtu amemfanya kwa kiongozi, kuna mtu amemfanya hivyo.
Mm, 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 mm. Ndio.
Hizi ni mifumo ya Mungu mwenyewe, hatuwezi tukawa sawa.
Okay.
Na usipende kumlazimisha mtu kwamba tuwe sawa, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa sawa. Ndio.
Hata ukiangalia hata hapo utendaji, kuna mtu ambaye ana control, anaangalia kila kitu.
Mm. Yeah. Yeah. Kabisa. Ndio.
Tuna mtumishi wa Mungu kuhani Musa, lakini kuna watu ambao wako chini yake, na ukitaka kuwa kama yeye unaweza ukapigwa na Mungu.
Yeah. Yes. Mm. Kabisa kabisa. Nakuelewa.
Alikuweko Musa, alikuweko Haruni.
Ndio.
Yaani mifumo ndio iko hivyo. Kwa kama Mungu amekuita kwa ajili ya live recording, fanya, lakini usione kwamba hawa ambao tunaimba playback hawajui.
Eh. Ndio. Mm. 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 Eh. Sawa sawa. Hii bana.
Wanajua. Kwa mimi ninapenda, lakini napendaga kusema hivi kwamba mtu akitaka tuimbe live recording agharamie kila kitu, agharamie, lakini habari za kusema bwana nitoe hela mfukoni nikafanye live recording, sina.
Mm. Ehe. Ndio. Mm. Kila kitu. Mm. Eh. Hiyo haipo.
Lakini mtu akitengeneza akigharamia, bwana anataka tuone uwezo wenu, tuko tayari hata kesho.
Una. Eh. Ndio. Mm. Sawa. Kuna baadhi ya waimbaji wanasema kwamba mziki umestuck wa gospel. Ni kweli?
Muziki wa gospel, kati ya vitu ambavyo haviwezi vikastuck ni gospel.
Umesimama. Eh. Eh. Kwa nini?
Gospel ni kitu ambacho kiko hai.
Oh yes.
Ukisema gospel imestaki, maana yake huyu Mungu amestaki.
Mm. Sasa.
Watu wanaofanya gospel ndo wanastaki, lakini gospel haijawahi kustaki hata siku moja.
Ndio. Mm. Sawa sawa. Nakuelewa.
Biblia inasema Mungu anadumu milele na milele.
Mhm.
Sasa huyo Mungu anastaki vipi?
Hapo sasa.
Sisi au tunaofanya mziki wa gospel ndio tumestaki, lakini kila siku Mungu anaendelea kufanya vitu vizuri.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa tujiongeze tu, lakini mziki wa gospel haujastaki, lakini wanaofanya gospel ndio wamestaki.
Okay. Mm. Haujastuck. Oh yes. Mm.
Sasa tujichunguze, tujipeleleze wapi tumestaki.
Mm. Mm. Sawa sawa. Wewe kwa mtazamo wako na jicho lako linapotazama unaona nini kwenye gospel? Yaani kuhusiana na kustuck ama kuto kustuck. Wewe unaona nini hapa sasa hivi?
Nadhani mimi ninachokiona, tunamhitaji Mungu sana.
Mm. Yes. Oh yes.
Tunamhitaji Mungu sana atupe mafunuo.
Oh yes.
Mungu ndo anajua kwamba masikio ya watu sasa hivi anataka nini.
Ndio.
Mungu anajua kwamba macho ya watu sasa hivi anataka kuona nini.
Ndio, ndio.
Sasa kama anajua, anaweza akaachilia kitu hicho kwako
Mm. Mm.
na hicho kitu kikaenda na watu wakakielewa.
Mm.
Lakini tuwe na muda wa kumtafuta huyu Mungu atupe hivi vitu.
Sawa sawa. Muhimu sana.
Mziki wa gospel ni mziki ambao uko hai.
Mm.
Mtu akisikiliza unamponya, unamrejeshea matumaini, unaangalia na kusikiliza na familia yako.
Ndio. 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 Yes.
Sasa Mungu ametupa upendeleo mkubwa sana.
Okay.
Ni sisi kumtafuta Mungu ili atupe vitu ambavyo watu watavifurahia, watu watavipenda.
Okay. Mm. Mm. Sawa. Tumtafute Mungu atupe vitu ambavyo watu watavifurahia na kuvipenda pia.
Yes. Na watavipenda.
Church Breakfast exclusive interview na Edson Mwasabwite. E bwana, ulitengeneza wimbo wa My Love. Ule wimbo watu wakasema baadhi yao, jamaa anatoka kwenye reli sasa, ameanza kuimba mapenzi, anamwimbia mke wake.
Nataka kwenye reli.
Hebu
Na nina mke ambaye ninampenda sana.
Ndio.
Sasa nadhani sisi ambao tuna ndoa tunatakiwa kuimba hivyo vitu.
Mm. Yeah.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye ameoa hajui nini maana ya mapenzi.
Hapo hapo ni kabla hujaendelea. Kama hujaoa na ukaimba wimbo wa mapenzi inakuwa haina maana eh?
Sasa unamwimbia nani? Tutakuuliza sasa.
Mnasema nyinyi ni wasanii mnawakilisha kitu.
Na ndio maana kuna category. Naona? Ndio maana kuna category.
Okay. Sawa sawa.
Ndio maana kuna category. Sasa wewe hujaoa.
Ndio.
Tuwaachie hao wengine ambao wako huru kufanya hayo mambo.
Ndio.
Lakini habari za kusema eti unaimba mapenzi na unamwimbia nani?
Alafu hujaoa.
Hujaoa.
Hujaolewa.
Hujaolewa, unamwimbia nani? Labda huko sasa upande wa pili ndio wanaimbaga kwa sababu wao bwana.